Ndani hamna unga, nikimaliza naenda kuchukulia maji.
Maskini mama huyu alitamani kuitunza na kuiheshimu ndoa yake ili iwe na furaha miaka yote ya maisha yake, lakini haikuwa vile alivyopanga. Alidumu katika ndoa yake zaidi ya miaka 26, lakini hakufanikiwa kupata hata mtoto mmoja, na badala yake mke mwenzie alifanikiwa kupata mtoto mmoja.
Nimekuambia kanichotee maji kisimani. Hivi unanielewa? Kaka nichotee maji hayo mahindi utakirudi unakuta. Unasema uende umalize mahindi saa ngapi? Amka mimi nafika maji. Yaani mtoto amekuwa jeuri yani sasa kwamba ndio mahindi hapa acha ino kwa maji mchanganya. Hebu ndo kachote maji. Sasa hivi mtoto amekuwa jeuri kweli wewe.
Wewe mama vipi wewe mtoto mbona hivyo?
Vipi?
Eh? Mbona mburuza buruza namna hiyo kwa sababu gani? Unafanyaje hapa?
Huyu mimi nimwambia kanichotee maji kisimani anitukana mwanao. Kwa hiyo umefurahia jambo hili.
Hajakufonya. Mimi niko hapa nimejificha. Wewe unamburuza huyu mtoto na kumpiga makofi kwa sababu gani?
Sasa wewe mwanamke ni mshari. Kumbe ulisikia tangu huko, kwa nini kumbe uliposikia kwa nini usisogee mpaka hapa?
Na nimesogea sasa. Sasa kwa nini umburuze mwanangu huko vile hujui uchungu wa mtoto wewe?
Wewe mshari tatizo lako.
Mimi sio mshari dada. Nasemaje wewe hujui uchungu wa kuzaa? Muache mwanangu.
Wewe dada hapo hapo samani usinitafute, umesikia wewe? Nakwambia usinitafute. Una tabia mbaya kuzaa na kaza wewe. Kwa nini huyu mimi nimwambia kanichotee maji kisimani anitukana mwanao. Kwa hiyo umefurahia jambo hili.
Hajakufonya. Mimi niko hapa nimejificha. Wewe unamburuza huyu mtoto na kumpiga makofi kwa sababu gani?
Sasa wewe mwanamke ni mshari. Kumbe ulisikia tangu huko, kwa nini kumbe uliposikia kwa nini usisogee mpaka hapa?
Na nimesogea sasa. Sasa kwa nini umburuze mwanangu huko vile hujui uchungu wa mtoto wewe?
Wewe mshari tatizo lako.
Mimi sio mshari dada. Nasemaje wewe hujui uchungu wa kuzaa mwanangu?
Wewe dada hapo hapo samani usinitafute, umesikia wewe? Nakwambia usinitafute. Una tabia mbaya kuzaa na kaza wewe. Kwa nini ugomba kitu gani? Ugomba tatizo, ugomba tatizo. Hebu niache huyu mshari Wewe mdomo wako wewe.
Maji. Nakwambia nakwambia
Wewe. Hebu sogea. Sogea. Nini? Tatizo nini?
Muulize mkeo.
Wote wanawake zangu nauliza nyinyi wote tatizo nini? Maana kelele tu utafikiri vile kokoto iliyosakiwa bati. Peta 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 nini?
Mume wangu mimi nimetoka ndani. Nikamwambia mtoto akachukue maji. Mtoto yeye ananitukana, ananiponya, anachukua busa ananipiga nayo.
Mama, nimekupiga na bunzi wewe.
Wewe.
Kwa hiyo unanipiga na naambia nataka akachukue maji. Na mnyanyua hapo mama anakuja juu juu tu mgomba huzai si na nini? Tena ugomba imetoka na bunzi.
Hebu wewe mwanamke. Sikiliza sasa. Wewe mtoto.
haya mtukana mume wangu mimi mwenyewe nimejificha nimemuona mwanangu
Wewe sikiliza, wewe nyamaza, nimekuuliza wewe. Nimekuuliza wewe sasa. Wewe na watandika.
mfanyie mimi.
Na watandika viboko sasa hivi. Wewe unasikia? Sitaki matatizo hapa.
Huyo mke wako huyo anaomalizia chakula chooni.
Sikilizeni. Sawa, sikilizeni.
Na maisha chakula chooni, wewe malizia.
Sikilizeni kwanza. Sikiliza kwanza.
Namalizia kwa mke wangu.
Na kunasa kibao.
Kimoja nacho.
Mimi nimekuja nimekuta mkubwa. Wewe kwa vile sasa hujazaa ndio maana hujui uchungu wa mtoto.
Wewe.
Na nakwambia usirudie tena.
Sio kauli nzuri.
Nakwambia usirudie.
Sio kauli nzuri.
Mwambie mume wako mtafute mtoto.
Unajua mwanaume huyu ni mtaka kama nini huyu?
Mimi sina
Yaani huyu ni mtaka mwanangu.
Wewe nyamaza. Kelele.
Nyamaza dada.
Hebu mnyamazishe kwanza.
Nyamaza. Twende kisimani, nyamaza dada inuka.
Wewe mama. Hebu kwanza subiri.
Twende kisimani dada.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe nyamaza tulia.
Kisimani.
Wewe usijazee watu hapa.
Nyamaza dada.
Kuna msiba.
Twende kisimani dada.
Meza mimi naenda kuchota maji. Huyo mwanangu mdogo wake msaidie chochote.
Twende kisimani dada. Kumbuka shemeji. Iko siku atazaa.
Kwenye vikao vyao vya kichawi vya mama huyo vilimpelekea madai ya kutaka atoe sadaka. Hakufanikiwa, hivyo adhabu kali ilikuja mbele yake.
Wewe unaogopa.
Si mwogopi mdogo wangu, ngoja nikwambie. Yule mtoto ananyonya, yule mtoto akai nakwambia. Alafu pia nikimwambia mume wangu mimi, hebu sikiliza mdogo wangu, mbona wewe uko hai? Mbona uko hivi?
Haya, ongea kusema nini sasa?
Yaani
Wewe mtu anakutukana matusi, wewe unyamaza, ni maana gani sasa?
kuuliza yeye mdogo wangu?
Na kuleta huruma.
Kivipi sasa?
Sasa sina cha kukwambia. Sina cha kukwambia wasema kweli.
Mimi hapa ni kwa sasa mdogo wangu kwanza na yeye anashangazisha.
Habari zako sizitaki.
Sasa tuende pale yeye yule aongee tupigane inasaidia nini? Cha kusaidia hicho hamna. Cha msingi tu mimi kurudi pale kwa changu kurudi nyumbani. Nimeua. Wewe sijaua.
Kama mwanamke kweli, maji haya unapeleka nyumbani. Kisimani unayosha nyumbani. Sasa nikuona uli pale, nitakachokufanya Mungu anajua.
Sasa najua nini na wewe sasa? Umeshaanza hivyo na wewe.
Lakini nyuma ya pazia hakuna aliyetambua hivyo, isipokuwa mdogo mama huyo aliamua kuvalia njuga swala hili na kutaka kulipiza kisasi bandia.
Dada. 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 Dada, inuka twende. Dada. Dada. Dada.
Mke mdogo na mwanaye walitengwa kwa kuhisiwa kwamba wao wamehusika na kifo cha mke mkubwa.
Nendeni zenu. Mimi kwa wachawi wachawi tena. Sikai na wachawi sawa? Nishawaambia mimi sitaki kukaa na wachawi kwenye nyumba yangu sawa? Sikai na wachawi kwenye nyumba yangu. Wewe. Wewe. Mimi sikusamea hata robo, sawa? Sina msamaha na mtu hata robo. Kutoka hapa mwisho. Sawa? Nishachora mstari hapa. Wewe, nishachora mstari. Sawa? Sitaki mtu avuke kuja kwangu. Mstari mwisho wako. Wewe usivuke kuja kwangu. Habari ndio hiyo hapo. Mimi sina msamaha na mtu. Nyinyi ndio wachawi wenyewe, mmemuua yule mwanamke. Huko mtajua wenyewe kwa kweli.
Nalia na mkoba wangu mama, nalia na mkoba wangu mama, Wao mama we, naondoka na utamu wangu, mama, napendeza na mkoba wangu, mama, naondoka na uzuri wangu mama, dada we, na mkoba wangu, mama, naondoka na uzuri wangu, hiya.
Ngelebwa. Akanenga nenga na kome. Nenga na kolo. Akanenga. Ngelebwa. Ngelebwa. Ya. Akanenga nenga na kome. Ya. Aya. Ya. Longa nikutekeleze longa.
Nina shida unisaidie.
Ngelebwa ngelebwa.
Pale kijijini kuna familia inalinga sana.
Ngelebwa ngelebwa.
Sisi tumezaa watoto hawa wawili, mimi na dada yangu.
Akanenga.
Dada yangu alibahatika kuolewa na familia nyingine. Baadaye hakubahatika kuzaa tena. Mwanamume akaenda kwa mke mwingine ambaye ni mke mdogo.
Ngelebwa ngelebwa.
Yule mwanamke alifanikiwa kuzaa mtoto mmoja wa kike anaitwa Consolata.
Ngelebwa.
Sasa yule mama mdogo yule ananyanyasa sana dada yangu.
Ngelebwa.
Anakula, anapiga makofi nje, anamtakama, hana la dada yangu.
Akanenga. Akanenga.
Haikuishia hapo, akaamua amuue kabisa.
Ngelebwa.
Kusudi pale akae yeye na mwanae. Mali dada yangu mimi atumie yeye.
Ngelebwa.
Sasa yule mtoto ana nyodo, mtaani hatoshi kwa amani.
Ngelebwa.
Pale kijiji kizima kile kilipo. Au unisikia au unikula vizuri.
Ngelebwa.
Matusi hatuna amani pale kijijini. Sasa nitaka kulipiza kisasi. Nimuulie mtoto wake Consolata. Aone uchungu kama ninavyoona uchungu mimi.
Aya, akanenga nenga na komi. Hiyo inawezekana. Inawezekana kwa sababu umekuja kwa mganga timua timua. Swala hilo rahisi sana. Unataka nikutoe, si ndio?
Eh?
Inawezekana kazi ndogo.
Mimi kabisa yule apotee mama yake naye awe na uchungu kama mimi.
Ngelebwa, ngelebwa. Ngelebwa, ngelebwa. Haya, haya. Ngelebwa, haya. Haya. Haya, haya. Haya. Hey.
Isa, isa nikulole, isa, isa nikulole, isa, isa nikulole, isa, isa nikulole, isa, isa nikulole ma, isa, isa nikulole.
Oi.
Ehe, ndio huyu huyu. Huyu huyu. Wanalinga sana wale.
Nitakupiga uchawi wa mfilisaga.
Kwa hiyo ninavyohangaika. Oh.
Akipate kazi yake. Ficha habari yake.
Amekwisha habari yake.
Haya. Haya. Hey. Akanenga. Nenga na komi mfilisaga. Hey. We. Mfilisaga. Nenda kafanye kazi yako ya kusaga saga. Mfilisaga.
Mama! Konso jamani. Konso mwanangu. Konso. Konso mwanangu nyanyuka mwanangu Konso. Konso mwanangu nyanyuka nikubebe mwanangu. Konso nyanyuka mama. Nyanyuka mwanangu. Mwanangu Konso nyanyuka. Mwanangu nyanyuka Konso jamani.
Basi hiyo kazi imekwisha. Filisaga utasaga saga kila kitu. Hakuna tena tatizo. Majibu yake utakuja kuyapata ama ushayapata.
Kama kweli atakufa mganga, nitakupa kitu unachokitaka. Chochote unachokihitaji kwangu mimi nitakupa.
Mama, ole wako na wewe, nitakupiga uchawi wa mfilisaga. Mfilisaga utakusaga saga. Mama, mama.
Hapana mganga, usifanye hivyo.
Hapo ndipo unaponiacha mimi.
Yende mama uyende, nyende pakaya. Yende mama uyende, kazi yangu niachie mwenyewe. Yende mama uyende, nyende pakaya. Yende mama uyende, kazi yangu niachie mwenyewe. Nenda mama nenda, nenda nyumbani mama. Nenda mama nenda, kazi yangu niachie mwenyewe. Nenda mama nenda, nenda nyumbani mama. Nenda mama nenda, kazi yangu niachie mwenyewe. Nenda mama leo, waje mama we, mama nenda mama leo. Kazi
Mnalinga sana hapa kijijini. Leo ndio mwisho wenu. Akiruka tu kwisha kabisa. Na ukivuka wewe kwisha kabisa.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo baba, hali ya Consolata mbaya sana. Yaani jana usiku jana amelala mbavu zinambana hivi, anahema kwa juu sana yani. Nilikuwa naomba mzee wangu je tujaribu.
Kama hali yake sijui mbaya, sijui imefanyaje, usiniambie habari hiyo hapo, sawa? Tena sitaki kusikia kabisa. Kwanza mimi sitaki familia ya kichawi chao. Sitaki kabisa kusikia habari hizo hapo.
Kaka, afadhali umewahi kurudi.
Twende.
Yaani bora umewahi kurudi.
Kwa nini dada?
Hali ya wifi sio nzuri. Yaani sio nzuri kabisa. Tazama mwenyewe mtu alivyolala ndio hivyo hivyo. Yaani sio nzuri kabisa. Mnaishije hapa ndani hapa eh?
Hujazoea tu dadangu.
Hata kama lakini hivi kweli. Yaani hapa hanyanyuki, haongei. Amelala tu.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Mimi nafikiri hapana.
Sasa ndio hivyo umelizika?
Tumwombee tu Mungu atamsaidia.
Sasa kaka, unakubali vipi kuishi maisha haya hivi na huyu mtu? Mungu naye anasema muombe yeye na wewe vile vile ujisaidie wewe mwenyewe. Sio unasema tu Mungu nisaidie. Na wewe ujisaidie. Sasa ujisaidie vipi? Unaishi na mtoto wa watu, eh? Wazazi wake wapo, unashindwa nini kwenda kumwambia baba yake kuwa jamani, mimi mtoto yuko hivi na hivi na hivi kule?
Lakini kwege, mimi najua haujui tu. Mimi sipendi kwa na hata huyo Consolata mwenyewe nikimpeleka wewe, akionekana sura yake nahisi inawezekana hata akamchinja kabisa.
Eh?
Dadangu, huwezi amini. Mimi naumia sana, nakosa amani kwa sababu ya Consolata. Amani yangu imepotea kabisa kabisa, nimepotea, niweze amini.
Kivipi? Kivipi?
Unafikiri hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Kwa sio mtu wa kupika, kwa sio mtu wa kula huyo unavyomuona hapo, sio mtu wa kusema kwamba labda nishaenda kuosha vyombo, huyo sio mtu wa kusema labda kufagia uwanja, hakuna, yuko hivi mlivyomuona.
Lakini kaka, sasa wewe utakaje na mtoto wa mtu hali yake iko hivi? Huoni kama ni matatizo kakaangu?
Nitafanyaje? Nitafanyaje kwege, nitafanya nini? Lakini dadangu unanilaumu bure. Hapo unachonilaumu wewe hujui, unanilaumu mimi ni dhambi.
Sikiliza nikwambie, mimi nakulaumu kwa sababu huyu hali yake iko hivi, alafu wewe unakaa naye hapa nyumbani eh? Leo hii mimi nipo, kesho sipo. Je?
Nimpeleke wapi?
Ndio hapo sasa cha kufanya ninachokushauri, bora utoke hapa uende kwa baba yake. Kwani ukienda kwa babake atakufukuza?
Kwege kwege dadangu wewe. Kwege kwege.
Atakufukuza?
Huyo mwenyewe hapo nikisema nimpeleke hapo kwa babake, atakafukuzwa huyo mbwa au paka na afadhali. Sembuse mimi niende mimi kweli? Kwao hatupendwi sisi.
Hapana kaka.
Mimi nishaonekana sifai mara zote kwa huyo. Mimi nipo hapa napigana konso wangu. Naamini Mungu atanijalia siku moja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu konso atapona.
Sikiliza nikwambie kakaangu, yaani mimi naumia. Naumia kabisa kuona mtu kalala tu hivi kweli. Cha kufanya kakaangu, huyu ni mtoto wao, afu isitoshe ni damu yao. Sasa kama damu yao, wewe Keti huyu.
Mimi najua unataka nielewe. Ndio maana naongea yote.
Hapana, hivyo ulivyonieleza tu nimeridhika na nimeelewa. Lakini mtu kama kabisa damu yako kabisa, mimi na imani ukienda atakusikiliza.
Nasema vipi? Konso mama. Pole sana mshukuru Mungu. Utapona.
Atapoaje wakati umeendelea kukaa naye tu ndani? Hivi atapoaje?
Yeye mwenyewe anajua. Ombea sana mama. Mungu atakusaidia na utapona tu. Haya ni majaribu tu. Yapo na hayawezi kukwepeka kamwe. Nafuu yako itapatikana siku moja. Dada Viki, niache. Kama kwenda nitaenda kesho.
Nenda kwa babake kamueleze. Nenda kamwambie, atakukubali tu, hata kufanya chochote.
Kweli mimi nimekuelewa sana dadangu.
No.
Mimi nafikiri kama kwenda kwa nitaenda kesho.
Kesho tena. Kaka, angalia hali yake sio nzuri. Sasa iweje tena useme unaenda kesho?
Unajua, lakini acha nifikirie kwanza.
Lakini mimi kaka ningeona bora hata uende leo.
Kweli unaniheshimu.
Nakuheshimu sana kaka.
Nitaenda kesho.
Kwa ndio ulivyoamua au? Haya, sitopingana na wewe kwa maamuzi yako.
Sasa leo kimya.
Kwa hivyo nipo tu bwana.
Au ulijua nini?
Amna aliona. Sasa ndio hivyo tu bwana.
Niambie tatizo gani linakufanya wewe usimame na ukae sehemu?
Amna kawaida tu.
Tatizo nini?
Mimi nipo tu, nimetoka zangu hapo kwenye kieneo changu hapo chini, nimefika hapo, kila mmoja nimenaribikia. Nikawa nipumzike kidogo.
Na vipi hali ya mkeo anaendelea?
Basi bwana, hali yake sio nzuri na hiyo mimi nafikiri ndio inapelekea mimi kuwa katika hali kama hii yani. Huwa naumia sana kwa sababu kila siku hali yake inabadilika. Kila siku hali yake inazidi kuwa mbaya sasa. Hata sijui nitamsaidiaje.
Ila yani mimi nina wazo. Hivi unaonaje ukienda kwa mwenyekiti wa kijiji ukamwelekeza matatizo yako ili ajue jinsi gani atakusaidia?
Lakini unaona hii hiyo inawezekana ikasaidia.
Na kwa sababu gani? Unajua yule anaumwa, yupo katika hali mbaya. Anaweza akapata matatizo zaidi, anaweza akafa au tatizo lingine lolote. Kwa nafikiri leo hiyo utakuwa umetusaidia. Ungeenda bwana mwenyekiti wa kijiji, yani yule ndio serikali yenyewe. Yani ukienda ukamwelekeza yeye kila kitu, inaweza ikatokea la kutokea hapo, basi yeye mambo yote atakuwa anajua, utakuwa huna shida.
Basi mimi nafikiri unagiza ni swala la msingi. Kwa tumia hapa cha msingi nenda tu nyumbani, nikaongeza tu nguo tu nyingine hapa juu, hapa juu, nimtafute mwenyekiti.
Yaani tena uende leo leo, sijui sasa hivi kama unavyosema, uende alafu uje unipe majibu, uniambie umeishia wapi.
Sawa. Sawa.
Tayari umeshaenda na umeongea naye imekuwaje?
Sawa, haina shida.
Ondoka basi hapa kwenye jua.
Aya. Wewe sasa wapi?
Ah, mimi naenda zangu kuchuma chuma michicha huko.
Ah. Basi ni basi hiyo.
Ndio huo huo nafikiri kuwaje. Basi uende.
Haya, nashukuru. Asante.
Haya.
Shikamoo.
Ah, karibu baba.
Asante sana. Shikamoo mzee.
Baba, jambo.
Jambo za leo baba.
Karibu karibu tulime.
Asante sana. Nilikuwa nakuomba kidogo baba.
Nini? Haya, ngoja nije pengine kwa jamu yao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ha, niambie baba.
Mzee wangu bwana, mimi nimekuja hapa nina jambo japokuwa nimekushtukiza, lakini sina budi kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wetu na lazima utambue kile kinachojiri kwenye kijiji chetu hiki. Mimi nafikiri unamfahamu vizuri sana Consolata.
Consolata.
Consolata huyu binti wa mzee Malota.
Namfahamu.
Sasa hivi mimi ndo naishi naye pale nyumbani kwangu kama mchumba wangu.
Ndio naishi naye.
Tangia vile vifo vya mzazi wake aliofariki, kifo chake kile, basi nakaa naye pale nyumbani kwa sababu alifukuzwa kwao na babake. Lakini Consolata anaumwa sana baba. Hali yake mbaya. Na ninapojaribu kwenda kwa Malota kuomba msaada kama baba, ananifukuza kama mbwa.
Anakuza wewe kumsikia umemsikia.
Hata kusikia, namuita yule mchawi, yeye na mamake wamemuua mamake wa kufikia.
Mbona mama yake Consolata naye mwenyewe amekufa?
Ndo hapo sasa. Lakini namfuata baba, je, Consolata iko hivi, tumsaidie ili apone, maana nimeenda kwa waganga kienyeji, nimeenda kwa madokta wa wapi, hospitali ya wapi hapa estate, bila mafanikio yoyote.
Unajua jambo la ajabu kitu kimoja. Yeye mwana wenyewe ni yule yule mmoja.
Ndio yule tu.
Halafu unakwenda unamkataa, anategemea nini? Nani atakayemzika?
Mimi mwenyewe nafahamu hilo, maana nikasema mimi nakuomba sana mzee wangu, nipiganie kuhusu hili.
Malota siku zote mkorofi. Na nadhani Malota umemuona hata kwenye vikao vya kijiji huwa yeye ndio kimbele mbele. Kuuliza maswali yeye, kupinga yeye, ukorofi ni yeye kila kitu. Sasa kuna mambo mengine ya kufanya ukorofi, mambo mengine hataki kufanya ukorofi. Sasa niachie mimi hilo jambo. Nikishatoka shamba leo nitamtafuta Malota.
Ndio. Sawa sawa.
Nikitoka tu shamba hapa mimi nitamtafuta Malota. Nitakaa naye ili niweze kuongea naye.
Nitashukuru sana, nitashukuru.
Au sio baba?
Nitashukuru sana.
Kwa hiyo subiri jua jioni, wewe njoo nyumbani.
Mimi nitashukuru sana.
Uje nikupe jibu kwamba nimeongea naye vipi.
Sawa sawa.
Sawa?
Mimi nashukuru sana babangu.
Haya.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante.
Alafu hata hivyo kuna kile kiwanja changu cha ulisi cha kule chini kwa kina Kanesa kwa hapa. Nataka kile nikiuze.
Hapa. Hapa usithubutu. Baba, siku hizi viwanja mali, mashamba ni mali hatari. Thamani tukoyuza wewe sio thamani ya lile shamba au kile kiwanja. Tumia nguvu zako baba, ulime kule shambani kule, kiwanja kiache kama kilivyo. Siku siku zinavyokwenda kile kiwanja mali sana baba.
Basi mimi nashukuru kwa ushauri wako.
Haya, asante.
Nakuheshimu sana baba.
Haya, asante.
Asante.
Haya bwana.
Haya, ningekusaidia lakini sasa Consolata kwa peke yake.
Ah, baba, haya bwana. Haya, asante bwana, usihofu.
Haya mzee. Haya, asante.
Haya, mpe pole bwana Consolata.
Hali yake mbaya baba.
Nitakuja kumuona. Ngoja kwa nimalize ya mzee Malota, alafu nitakuja kumuona.
Nashukuru mzee wangu. Sawa babangu.
Haya mzazi. No, pole kwa matatizo.
Nashukuru baba.
Haya.
Wewe mzee wewe. Wewe. Nimewasikia sana. Sawa, nimewasikia. Msitaki kunipanda kichwani, sawa eh?
Umenisikia nini?
Nyinyi mnakaa mnaniteteta hapa kama nani wengine maisha yangu.
Kwani Masailo mimi kanieleza nini? Masailo kanieleza kwamba na kiwanja chake ataka kuuza. Ndio alichonieleza. Anaeleza nini kitu kingine? Wewe mbona unakuwa mbea?
Nani mbea?
Mbea. Wewe si tuongee kule. Wewe uko una masikio ya kuta, una masikio ya pepo wewe. Wewe.
Wewe mbea, wewe mimi napita na safari zangu na niambia mimi mbea wakati sasa kama kweli mnataka kunizungumzia mimi, kwa nini msikae majumbani mnakuja kulima, mnajifanya mnakuja kulima, kumbe mnaleta unafiki hapa?
Basi pita na safari zako. Nani? Malota, hivi kwa nini wewe mwanamume mwenzangu unakuwa mkorofi? Kwa sababu wewe umekuwa mkorofi ndani ya kijiji mpaka kuku tu akikuona kule anakimbia. Wewe mtu aina gani ndugu yangu?
Mimi sio mkorofi.
Sasa sawa.
Wewe kwanza sasa hivi sikujui na mimi nasi sijue. Kuhusu masuala yetu sisi, sawa, ya familia, wewe usiingilie.
Mimi
Huyo Masailo wewe unayesema yule mtoto yule mpumbavu sana, sawa? Yule mimi sitaki kunipanda kichwani. Anakutetea wewe taarifa zangu mimi. Wewe zinakuhusu nini na yule mwanangu mimi?
Aha. Sasa kama umezisikia ni vizuri zaidi, ujumbe umeupata. Hivi naomba nikuulize kitu kimoja.
Nini?
Unamchukia kweli Masailo? Hata mwanao wa kuzaa mwenyewe Consolata. Wewe mtoto wenyewe ni yule yule mmoja. Atakuzika nani Malota?
Wewe yule mtoto wa kike hachimbi kaburi langu, wananizika wanaume.
Yule mtoto mimi simtaki, kama unamtaka mchukue wewe. Mimi ndo nakwambia.
Marota, ukorofi wako huo, muurudie Mungu wako, angalie.
Wewe ukileta masiala mimi mwenzako mimi cha dogi.
Kipi sasa ulichokifanya?
Mimi kichaa cha dogi, ukileta masiala.
Ukorofi ulionao Marota, nataka nikwambie kitu. Wewe siku ya kufa kwako utazikwa na watu wawili.
Alafu mzee ujue tafurahi sana.
Wewe, Masailo wako, Konsolata wako, huko kwa kwenu. Mimi
Ndio maana yake sasa tuache sasa. Tajua na wenyewe ndio, lakini usiingilie masuala yangu, mimi ndo nakwambia.
haya, asante bwana.
Mimi ndo nishakueleza usiingilie masuala yangu mimi.
Asante. Haya bwana, angalia usivunje sasa minani yangu hii.
Yaani mimi sijui hiyo.
Nitakufunga ndugu, angalia. Mtu hujalewa tayari umeshalewa namna hiyo. Huyu yukoje kofia kama ganda la chungwa? Huyu hajanyea debe huyu we. Huyu kuna siku nimfanyie tu mipango pap, akakaa angalau miezi mitatu tu. Sasa akifika jela kwa kinyea debe, akifanywa mwanamke na wanaume wenzie, huyu atanyoka. Watu namna hiyo hawajalala polisi wala hawajaenda jela. We mtu gani mpaka kuku na kuogopa? Mtu gani? Ha! Aliyemloga huyu alikuwa ni mtoto mdogo wa kike. Sasa mpaka kija kuvunja ungo amuopoe ukisha kwa chizi mzoefu.
Shikamoo mwenyekiti.
Mabo jambo.
Sijambo, kwema?
Kwa hiyo habari ya kushinda.
Nzuri, salama.
Remi.
Ah, nipo.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Nilikuwa naelekea barabarani.
Ah, babane.
Ndio.
Sasa samahani, naomba unisaidie kitu kimoja.
Ah.
Naomba kanitie Masailo mwambie aje sasa hivi hapa nyumbani.
Sasa hilo kaka atakuwepo sasa hivi?
Ana mgonjwa atakuwepo nyumbani.
Ah, usijali, ngoja niwahi.
Haya baba.
Haya.
Sasa hivi mwambie aje.
Haya.
Haya.
Ah, baba.
Ah.
Ndio.
Sasa hivi bwana.
Salama za mida mzee wangu.
Salama.
Haina shida.
Bwana, bahati nzuri pale wakati tunaongea pale shambani, kumbe mzee Marota alikuwepo anatusikiliza. Mara baada ya kuondoka tu amenivaa mimi. Basi amenitisha na mapanga hapo. Anasema sitaki kusikia habari za Masailo wala Konsolata. Lakini nikamwambia wewe mzee Marota, mwanao mwenyewe yule mmoja. Hivi ukifa atakuzika nani? Anasema atanzika na wenzangu kwa sababu wanawake huwa hawachimbi shimo wala habebi jeneza. Na ukiendelea sana wewe kunifuatafuata na Masailo, mimi nitakatakata miwa yako. Umeelewa? Lakini pia miguu yako nitaichanga changa supu.
Sasa lakini mbona yule mzee anashindwa kuheshimu taratibu na mila za desturi ya kijiji chetu hiki?
Sasa ndio hivyo. Ina maana yeye hataki kusikia mambo hayo. Alichokizungumza kwamba hataki kusikia habari ya Masailo wala hataki kusikia habari ya Konsolata. Tena amesema kwamba nikiendelea mimi yuko radhi hata kuja kunipiga moto nikiwa ndani kwenye nyumba.
Sasa mimi baba nitaenda wapi? Mimi hili swali limenipiga, ndio maana nikaja kukimbilia kwako mzee wangu. Mimi sina njia nyingine, nategemea tu kutoka kwako baba.
Maana nilichokuitia hapa nitaka kukwambia bwana, habari yako wewe Konsolata, Marota, mimi yani ndio mwisho wangu leo. Nileteni kesi nyingine sio nyingi. Lakini sasa mwanangu, kwa sababu wewe umesema hivyo, mtoto wenyewe yule hana mama na ndugu yake aliyebakia ni huyo baba, na baba hamtaki.
Na mimi tu.
Sasa kikubwa, maana mimi ningekwambia umwache. Sasa utamwacha atakwenda wapi? Na akikufia utapata idhini ya nani ya kuzika katika babake hamtaki? Sasa sikiliza, mimi hili swala mimi nimelikamata mkononi kama kiongozi wa serikali ya kijiji. Nitaisimamia. Endelea kukaa na yule mtoto, wewe muuguze kwa kila njia. Kama Mungu amebahatika amepona, tutashukuru Mungu. Mungu amemchukua. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nitatoa idhini azikwe kwa niaba ya serikali. Lakini ujihadhari sana na mzee Marota. Yule popote anapokuona ukisikia harufu yake tu bwana, wewe kimbia. Lakini kwa usalama zaidi baba, kama kijiji cha 3 cha 4 cha 5 na ndugu, bora hata ungekimbilia huko angalau kidogo usalama wako. Bora hata mimi akija hapa kinichoma moto, kinikatakata, mimi nimeshajizeekea. Wewe sasa. Umeelewa babangu?
Sawa.
Lakini kitu kingine mimi nimewaza baba, Konsolata ni mtoto ambaye kazaliwa hapa hapa.
Ndio.
Baba yake ni mtu ambaye kazaliwa hapa hapa. Babu yake kazaliwa hapa hapa, babu na mababu. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nitakuja, nitaangalia uwezekano wa aina gani ili tuweze kusaidiana kijijini hapa, tuweze kumtibia. Akipona tushukuru Mungu. Mungu amchukua basi tutazika. Hamna tatizo. Hatuwezi kuacha peke yake.
Sawa baba, mimi nimekuelewa sana. Mimi nimekuelewa mzee wangu. Mimi nashukuru sana.
Sasa pole sana kwa mitihani baba.
Asante baba. Nashukuru sana baba.
Hujafa hujaumbika.
Ndio hivyo. Bei ni kubaya tu. Sasa mimi Consolata mimi nampigania sana mimi peke yangu, yani kijiji kizima hiki.
Pole sana baba.
Ni vitu ambavyo mimi vinaniuma sana peke yangu yani.
Pole baba.
Lakini ndio mimi nikaona bora nilete kwako ili swala mwenyekiti sasa.
Ndio maana nimesema hivyo. Hebu wewe nikwambie baba. Wewe nikwambie. Hata kinyesi huwa hakina mwiba, lakini mtu anapokanyaga anachemea. Wewe usione wasiwasi baba.
Mimi inaniuma sana mwenyekiti sasa hapo ndio napoona bora tunabaki peke yangu mimi. Kwa sababu haiwezekani mimi namhangaikia mna shida kunisaidia hii sasa. Mimi napigania peke yangu tu wala kwanza hata peke yangu sasa mimi naumia yani hapa nilipo.
Kinachokuuliza nini?
Niambie kaka.
Vipi lakini? Vipi? Sawa. Leo. Jana bwana nilishindwa kuja maana niliyapata jana.
Hamna sababu.
Nilimfikishia mwenyekiti zile taarifa. Bwana mwenyekiti nikamfikishia, naye akazipeleka kwa bwana Malota babake na Konso. Yule mzee sio ana moyo gani. Amesema hataki kusikia habari zangu, hataki kusikia habari za Konsola. Yaani hataki kusikia, imefikia tu mpaka nasikia aligombana na mwenyekiti pale. Ni aibu lakini ni maumivu sana. Mimi nachoshukuru kitu kimoja tu kwamba hili swala mwenyekiti amelipokea kwa nguvu nyingi. Na ameniambia kuanzia sasa hivi nibaki naye yule mtoto wa watu, litakalomtokea lolote, chochote, serikali ya kijiji itanipigania.
Yaani hapo ndo nilipokuwa nakutegemea. Na hiyo ndo jambo kuu ambalo mimi nilikuwa nimekwambia uende kule. Yaani kama hata huyo baba yake hataki, nani hataki, lakini serikali ya kijiji ile ni.
Na mimi kwa kweli ushauri wako naushukuru sana.
Mimi nilikwambia yani hiyo utakuja kuona faida mbele.
Ni kweli nashukuru bwana. Ndio hivyo, japokuwa tuna hali yake sio nzuri nzuri, basi tunaomba tu kitakachotokea mbele ndio hivyo kitakachokuwa.
Ni vizuri. Sasa yani wiki hii tatizo lake nimebanwa sana. Sijajua kazi zetu hizi za kanisani, kwa naenda kwenye semina Mlandizi.
Mlandizi. Na hapa bila wewe hapo hamna kitu.
Yaani ni bure kabisa.
Mwimbaji kola sana kwaya. Sasa wewe wapi? Mimi haraka.
Mimi naelekea nyumbani.
Basi tuachane hapo na mimi pia ndo naenda.
Aya.
Wewe ulihusiana nani kina Bogi labda?
Unajua Masailo ana matatizo makubwa sana. Tena ana matatizo nakwambia. Tena makubwa. Yaani mimi mpaka namuonea huruma. Sababu ni heri ungekuwa mtu unalijua nini tatizo, unaweza ukalitatua, lakini maskini ya Mungu Masailo hajui. Nakwambia jana tu hapo Consolata hali yake ilikuwa mbaya, unaambiwa anatetemeka mpaka nilimuonea huruma. Yaani bado kidogo mimi nikimbia, ila nishukuru tu Masailo, nataka kuondoka Masailo katokea.
Tatizo gani hili?
Mimi mwenyewe sijui, lakini anaumwa, hali yake nakwambia ilipo ni mbaya.
Hao watakuwa wamemroga.
Sidhani kama karogwa, lakini hali yake nakwambia ni mbaya.
Unajua nini? Hapa kijijini kuna wachawi. Hapa kijijini watu wanarogana, skendo za uchawi uchawi zimeshavuma sana. Hao watakuwa wamemroga.
Sijui maana yani hali yake kila siku inabadilika, kila siku inabadilika. Yaani namuonea hata huruma Masailo.
Ila ujue endapo Masaila atafuata huu ushauri itamsaidia.
Kitu gani?
Miswe unapafahamu Miswe?
Si ile njia kuelekea Bagamoyo?
Hai, hapo hapo Miswe kuna mganga mmoja mkali sana.
Pale napajua.
Pale pale Miswe. Anaitwa Alibwida.
Alimbwida.
Alibwida hata mdogo mdogo anakupeleka, mkali sana. Uwe na kesi ya kuua, yeye anatatua. Uwe na kesi ya wizi, yani zile kesi kubwa kubwa ambazo umetenda wewe unaonekana hujatenda, hii kwake ni kitu kidogo mno. Ukimuulizia tu hata mtoto mdogo kwa Alibwida ni wapi, anakuonyesha tu mara moja. Akifika kule natumaini Masaila atafanikiwa, mgonjwa wake atapona.
Basi hiyo nimeipata. Nitaenda kumuelezea basi. Naamini akifika atasaidiwa tu. Consolata akipata afadhali mwenyewe nitashukuru sana.
Pole kwa matatizo kakaangu.
Lakini naomba nikusaidie. Hilo jani la mbahari nenda kaeka kwenye kitanda cha Konsolata, upande anaolalia.
Kwani wewe nani?
Utajua baadaye.
Lakini sasa
Usijali tu, yatajua.
Mwize, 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 mwize walongo, mwize, mwize mlole. Mwize, mwize mlole, mwize. Mwize, mwize, mwize mwatati, mwize mwamao, mwize. Mwize, mwize mlole, mwize. Mwize, mwize mlole, mwize. Mwize, mwize mlole. Mwize wanangu, mwize, mwize. Mwize, mwize mlole. Ai. Mwize, mwize mlole.
Ngelewa akanenga nenga na mkomi. Karibu.
Asante mganga. Mganga, nimekuja.
Ngelebwa.
Kazi ulionituma ngumu.
Ngelebwa.
Jana usiku nilikuwa nyumbani kwa Masailo. Nilifanikiwa kuingia mpaka ndani. Kwa chumba cha Masailo na Consolata. Cha ajabu pale wala Consolata ukuta tawi la jani la mbahari. Nilishikwa na hasira. Wakati najibu kumdhuru Masailo, nikapigwa na kitu. Mpaka sikifahamu mpaka sasa.
Wewe umekwenda wakati kabla Masailo hajalala usingizi vizuri. Masailo kwa sasa au Masailo katika kijiji hiki analindwa na mizimu. Ndio maana umeshindwa kufanya kazi ambayo tumeipanga tuifanye kwa Masailo au kwa Consolata. Sasa niachie kazi, nitaifanya mwenyewe.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Ngelebwa, ngelebwa.
Nimekuelewa kwa hilo, naomba unisaidie.
Uke uyende. Uize bada pachilo. Uize ulale kazi tendigwe.
Niachie mimi baada ya wiki moja
Sawa, nimekuelewa.
jibu litakuwa limepatikana. Ngelebwa.
Uke uyende. Uke uniachie mimi kazi. Ilonda imwaka imwe. Ilonda nilonda. Ilonda uke leo. Umbe. Uke leo.
Mbona umekuwa mtu wa mawazo vipi?
Unajua Maliaga, mimi najifananisha na yatima kabisa. Mimi ni yatima kwa sababu sina msaada, ushaona, nateseka na naumia, lakini sipati msaada hata kidogo. Na mwingine wanakaa nafikiria vitu vingi, ni jinsi gani naweza kumsaidia mke wangu kwa anaumia sana, lakini nashindwa nitamsaidiaje. Nakaa nafikiria vingi, huwa napanga labda niende kwa waganga wa kienyeji, bado nafikiria niende kwa mapadri au niende sio kwa, yani kwa mashehe sio.
Ila mimi nimepata wazo. Yaani itabidi usafiri utoke uende mbali. Hata hivyo pale Miswe kuna mganga mzuri kweli. Hata ukifika pale hata mtoto mdogo anakupeleka. Na amewaponesha watu wengi.
Sasa pale mimi nimesikia kuna waganga sio wawili sio watatu. Kuna huyu mzee Kijogo na kuna mzee Alibwida.
Ehe, huyo yule Alibwida. Ukifika pale hata mtoto mdogo atakupeleka. Itabidi uende na naamini ukienda Consolata atapata nafuu na atapona.
Unajua una safari,
Lakini safari yako itakuwa na vikwazo vingi. Tambua kitu kimoja. Hakikisha unafuata kile kinachokupeleka kule. Achana na tamaa. Na ukifanya hivyo itakusaidia sana.
Konso. Natoka mama eh? Baki salama, narudi mama. Sichelewi sana, narudi sasa hivi. Ngoja tusubiri. Tulia. Uko sawa? Uko sawa? Uko unafanyaje bwana?
Ulikuwa unataka kunibaka.
Sikia, kimbia. Kimbia. Subiri. Hivi wewe unafahamu wale?
Na mimi siwafahamu.
Sasa mbona wanafanya?
Mimi mwenyewe sijui, yani magulia baba yangu mamangu. Yaani hata sielewi na mimi nataka kuniua, naomba unisaidie.
Sikia, sikia, sikia nikwambie. Sasa kwa sasa hivi unaishi wapi?
Sina pa kuishi, mimi hata sielewi naishi wapi kakaangu. Naomba unisaidie.
Nikwambie sawa. Mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Sasa kwa sababu limetokea hili hapa, mimi naomba nikusaidie. Nikupeleke nyumbani kwangu mimi. Unaelewa vizuri?
Sawa, nitashukuru.
Sawa eh? Mimi nashukuru sana kaka yangu kwa mawazo yako ulionipa. Kwa kweli ni muda mrefu sana nilikuwa natafuta msaada, lakini nashukuru nimekutana na wewe. Kwa mimi nafikiri kama kutakuwa na uwezekano basi twende hata sasa hivi, niko tayari.
Usijali, tena tumpeleke sasa hivi.
Sasa hapa cha kuchukua labda
Chukua kanga.
kwenda na muda ili ndio natakiwa tufanye mpango ili yeah.
Mbona umechukua pensi? Nachukua kanga, mbona umechukua nani pensi hiyo?
Si ndio maana si ndio nimesha
Hiyo pensi.
Ngoja. Yes, yuko mbali sana.
Hauko mbali.
Kidogo. Na duniani tunapoishi.
Na Mlungu mama, njaile mja wako mama, na Mlungu mieno nangalebwa ngalebwa. Na Mlungu mama, iye iye, na Mlungu mama, nijalie mja wako.
Siwe na wasi.
Mieno nangalebwa ngalebwa, nangalebwa ngalebwa, mieno nangalebwa ngalebwa, mama nangalebwa ngalebwa, mieno nangalebwa ngalebwa, nangalebwa ngalebwa.
Karibu sana. Umefanya vizuri sana kumleta Consolata. Ungechelewa basi na Consolata wako singekuwa naye. Kutokana na mazingira yako yalivyo, Consolata basi wewe niamini mimi atakuwa Consolata kama alivyokwambia. Kazi yangu ni belega belega. Haya. Ni belega belega. Akaninga. Hadi belega belega. Haya. Hey. Ni belega belega. Najua kila kitu kuhusu wewe. Si Masailo wewe.
Ndio mimi Masai.
Wana Masailo eh?
Ndio mimi Masai.
Ni belega belega. Watachoka. Hadi belega belega. Kwa hiyo sasa ili Consolata wako arudi tena kama zamani, unatakiwa ufanye kazi moja tu.
Unao moyo? Ya.
Yaani
Moyo unao wewe, moyo na moyo. Moyo unao.
mimi mganga, mimi niko tayari kwa lolote kwa sababu nampenda sana Consolata. Nampenda sana Consolata.
Sio moyo wa kumpenda Consolata.
Lakini Consolata wangu apone.
Tofautisha moyo wa kumpenda Consolata na hii nitakayokupa mimi. Unayo moyo?
Niko tayari kwa lolote mganga. Mimi niko tayari kwa lolote.
Unao moyo?
Ninao moyo.
Unao moyo?
Ninao moyo.
Sio moyo wa kumpenda Consolata, sio moyo wa kumpenda Consolata wako. Ni moyo wa kile ambacho nitakachokuagiza. Unao moyo?
Mimi ninao moyo, muulize hata dadangu.
Wewe huyu usiniambie mimi nimuulize kwa sababu wewe umjui kama ninavyomjua mimi.
Nashukuru
Masaila, si ndio bwana Kai?
Ndio mimi Sailo.
Consolata wako atapona iwapo utafanya kazi ile nitakayokuagiza. Cha kufanya sasa.
Sawa sawa. Sawa mganga.
Consolata we. Unatakiwa ufanye kazi moja tu. Kalete nguo yake ya ndani Consolata. Consolata wako basi utampata. Kele mwangale.
Sasa ya juu au ya
Ndani kabisa, ndani kabisa, ndani. Ili Consolata wako uwe naye kama hivyo unavyotaka kuishi naye. Unaijua nguo ya ndani ya Consolata kwa sababu wewe ni wa Consolata, si ndio? Unapochelewa na mambo yanazidi kwenda.
sawa sawa.
Ah! Huyu Meli wa kwangu mimi sio wa kwako wewe. Nenda wewe kafanye kazi wewe kama wewe Matailo kwa ajili ya Consolata wako.
Consolata. Nakupenda sana mchumbangu.
Yeah.
Naamini utakuwa salama. Acha niende.
Akanenga.
Baki salama.
Nenga na mkomi.
Naenda.
Matailo.
Naenda.
Nenda kumtafuta Consolata kokote alipo. Consolata wangu we. Consolata wangu we. Hiya Consolata we. Hiya Consolata wangu. Consolata kabisa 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 Consolata. Hiya Consolata wangu we Consolata. Hiya.
Uyende leo, uyende mwana Consolata wangu tilawa. Uyende mwana leo, uyende ngozi.
Ya. Consolata mwana tilawa. Hiya. Ya Consolata. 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 Consolata wangu we. Hiya Consolata we. Hiya Consolata wangu. Consolata kabisa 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 Consolata. Hiya Consolata wangu we Consolata. Hiya. Konja Consolata, ya Consolata. Consolata wangu we Consolata. Hiya natabela Consolata we. Ya Consolata we Consolata. Ya Consolata, Consolata, Consolata. Ya Consolata wangu we Consolata. Ya Consolata we. Ya Consolata, ya. Consolata. Ya Consolata. Ya Consolata. Ya Consolata wangu we Consolata.
Kafiri sauti hatoi yani. Toa sauti. What is the problem na Ali mpaka director anachukia. Sini moja tangu muda ule mpaka saa hizi. Boge, muinue mwanangu wenzetu.
Avi,
Nenda kaweke kitandani kwa Consolata.
nenda kaeke kitandani kwa Konsolata, kwenye upande
Kwenye upande anaolalia.